Ni mjumbe wa kamati kuu. Hapa niliposimama na hii mada ya leo naona kama ndio imefika, lakini inazungumzia masuala ya demokrasia. Ni siku tunaadhimisha leo. Tunaangalia ndani ya mwaka mmoja huu tumefika, lakini sasa ndio imefika. Lakini wakati huu tunaadhimisha hiyo siku, tuna maumivu makubwa. Mimi kama mwanamke kupoteza watoto tuliowazaa hapa duniani, hatujawazika, hatujui wako wapi, wengine hata tumewazika wameumizwa vibaya, haijawahi kutokea. Ghasia huyu hapa tunataniana mke mwenzangu ananong'oneza waliobakwa. Bora waliobakwa kuliko waliopotezwa na watu wanaosema wasiojulikana. Bora waliobakwa kuliko waliobakwa watachukuliwa hatua, wataenda polisi. Lakini ninaozungumzia mimi ni wale wanaharakati, wanasiasa katikati ya kuadhimisha demokrasia, lakini watu wanasiasa wanapolwa kama mwewe na watoto wa kuku, wanaenda wanauawa, alafu serikali iliyoko madarakani iko kimya, ndio kwanza wanatafuta visababu vya kusingizia watu wengine. Lakini kama hamna taarifa, ni kwamba huyo Sativa aliyotekwa hapa Dar es Salaam, akapelekwa Oysterbay polisi, akapelekwa Katavi, ametaja afisa wa polisi aliyemteka yeye, lakini serikali mpaka leo iko kimya. Alafu wanasema leteni ushahidi. Nani alete ushahidi wakati tumekuambia nenda kamchukua yule pale Mafwele sijui yule na kikosi chake? Kwenye basi watu wameteka, wana silaha za kivita. Na kuna watu wanasema wale ni watu wa serikali. Uchunguzi eti polisi wenyewe ndio tunawahusisha na utekaji na mauaji, alafu wenyewe wanasema tujichunguze wenyewe. Wewe uliona wapi? Tunataka uchunguzi huru wa kimataifa, Scotland. Waje hapa wachunguze. Kama sisi Chadema tumehusika tutajulikana. Kama imehusika serikali na Chama cha Mapinduzi kitajulikana. Kigugumizi cha nini? Leo ndio siku ya demokrasia. Demokrasia gani tunayejadili hapa? Twende kwenye mazungumzo. Mazungumzo gani tunajadili wakati kuna damu, kuna watu wanauawa? Mimi leo natembea kama digidigi, naangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, kama kuna mtu ananifuatilia. Tunakaa na wasiwasi mkubwa, hatuelewi hatima yetu. Lakini kosa mimi si kibaka wala sijachukua mume wa mtu. Kosa langu mimi ni mwanasiasa ninayejiamini na ninajenga hoja kutokana na uelewa wangu. Hilo linakuwa kosa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lazima mtuelewe, tuna maumivu makubwa, mioyo inavuja jasho, inavuja damu. Na ni bora nikafia kwenye maandamano kuliko nitekwe kama digidigi niende nikatupwe huko. Bora nikafia kwenye maandamano, risasi kinipiga na dunia nzima itajua alikuwa anataka haki. Kina Soka tunataka tujue wako wapi na wenzake, tunataka tujue Ali Kibao wale waliomuua wako wapi, lakini wanatajwa wengine kwa majina, lakini serikali imekuwa kimya. Lakini cha kushangaza kikubwa sana, tuna rais mama mwanamke kama mimi. Mmesikia hotuba katikati ya jeshi la polisi. Hii ni hatari, haijawahi kutokea duniani. Kwa nini tunafanywa hivi? Kwani sisi nchi si mali yetu? Mpaka anasema sisi tunamikia. Kweli sisi tunamikia? Sisi tumekuwa wanyama. Hii ni demokrasi tunajadili leo. Twende bila kumung'unya maneno. Hata mnasema kwamba kuna mazungumzo. Mazungumzo katikati ya damu. Hebu tuangalie. Tunazungumza kwanza ama tunazika kwanza? Msiba katikati ya yani leo imefika mahali pake. Sasa nataka tujue sisi tuliounganika hapa kama watu wa demokrasia tunakubali mazungumzo. Tungeweza sisi kama Chadema tukatae, tunasema hatuji, lakini kwa nini? Ona, kwa uvumilivu mkubwa mioyo inavuja damu, lakini tumekuja ili tujadili kwa pamoja. Wenzetu mnasemaje? Mwenzako akinyolewa maji, akinyolewa nywele, wewe tia maji. Uongezeko wa wanawake, wanasema, nisikie ile mada ya kwanza, wanasema Tanzania Tumeongezeka. Wanawake gani hao waliopita bila kupingwa chama kimoja? Hiyo ndio demokrasi. Mimi nilikuwa mgombea wa bunge la Mlimba, jimbo la Mlimba, na nilikuwa mbunge wa jamhuri, lakini nikarudisha fomu, mkurugenzi akanifyekelea mbali, akapita mwanamume bila kupingwa. Idadi ya wanawake tuliosimamishwa ndani ya Chadema tulikuwa wengi na tulikuwa na uhakika wa kushinda majimbo. Lakini ni demokrasia gani nchini Tanzania ya kuweka wanawake wa Chama cha Mapinduzi madarakani, wanawake wengine wa vyama vingine wafike mbali, alafu mnasema hii demokrasia? Hapa hamna demokrasia. Hapa kuna ukandamizaji. Na tungekuwa na wanawake wengi zaidi bungeni na sauti nyingi zingefika bungeni, lakini sio ndio 100% nampongeza rais kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haiwezekani. Wote tunalipa kodi, tuna haki ya kufaidi matunda ya nchi. Na kama hawataki vyama vingi, futeni ili tutafute. Sisi kina mama tutakaa nyumbani. Si hamtaki vyama vingi, CCM siingi, mimi nakaa nyumbani. Lakini vijana hawa, hili bomu, hawa wanajeshi vijana wanaenda jeshini, wanamaliza, wanarudi nyumbani. Hawa vyuo vikuu wanamaliza, wanarudi nyumbani. Hebu futeni hivi vyama afu muone bomu litakapolipuka la vijana. Lakini tunafika wapi? Kwa hiyo tunaposema TCD, machozi yanatoka, nalia mimi. Ali Kibao yuko wapi? Mwanamume shababi. Yaani tumekuwa naye kwenye kikao kama saizi, yani nyinyi mnacheka, lakini kama saizi mnanisikia hapa naongea, tuko pamoja, kesho mnaambiwa nimetekwa hapo. Wakati mnatafuta mnanikuta niko Ununio, nimeshauliwa, nimeshamwagiwa tindikali. Hivi mtajisikiaje? Ndio alivyofanyiwa Ali Kibao. Damu inatiririka hapa nchini. Hii nchi ni ya damu. Tunafika wapi? Tujadili demokrasia, lakini tuzungumze yaliyotokea hivi karibuni na yanayoendelea ndani ya nchi yetu.
Asante.
Tunafanyaje? Asante.
Asante sana. Nashukuru sana, sitaongeza neno. Lakini sauti yangu inaweza ikawa. Hapa niliona mkono kwanza pale nyuma na naona sura zile kama za vijana hivi. Vijana nao hamjaongea pale, wale wawili wale, alafu ndio tutazame. Na naona hapa na hapa. Huyu ndio ameanza. Na assume huyu bwana ni baba mchungaji. Ndio. Haya, wale wawili ujitambulishe alafu uendelee. Na naomba radhi kwa wale ambao siwafahamu.
Asante. Jina langu naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya. Mimi ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Tangu asubuhi tumesikiliza watu wote. Watu wamezungumza, lakini kuna wakati walitaka kufananisha uhuru wetu sisi kama Watanzania, uhuru wa kuishi na uhuru wa watu wengine. Sisi ni vijana. Tathmini za watu wengi ambao wamepotea kwenye nchi hii ni vijana. Wakina Soka ni viongozi wenzetu. Mwenyekiti wa Bavicha wa Temeke, Katibu Mlai ni kijana, Deonizi Kipanya ni kijana. Mimi, Marisa na James Mbowe tulimchangia Shadrack Chaula pesa, tukaenda kumtoa gerezani pale Mbeya. Watu watatu tulichanga fedha. Watanzania walichanga kiasi cha shilingi milioni 5. Shadrack Chaula alichoma picha ya rais. Lakini baada ya kutoka gerezani mpaka leo ametekwa, hajulikani alipo. Kuna wakati tulipompeleka kwa baba yake alifurahia kumuona mwanaye, lakini sasa hivi baba yake anasema bora mwanangu angebaki gerezani, ningekuwa naenda kumtembelea gerezani namuona. Vijana tunatekwa, tunatembea kwenye nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo tumerisishwa na mababu zetu. Hatuna amani kwa sababu tunapingana maoni na watu wengine. Hivi kuna thamani ya kuishi kujifungia ndani eti kusema tuna amani kuliko kulinda uhai wetu tulionao? Kuna watu wengine wanafurahia maisha na serikali, wanalindwa na vyombo vya dola. Sisi uhuru wetu uko mikononi mwetu. Tukiamka asubuhi tunamwomba Mungu atulinde.
Watu wote 90% waliopotea wanalituhumu jeshi la polisi kwamba wao asilimia kubwa wamechukuliwa na watu waliojitambulisha kwamba ni polisi. Leo hii unasema tunaweza tukachunguza wenyewe Tanzania kwa jeshi lipi? Sativa amepigwa risasi, anamtuhumu polisi. Watu wamefuatwa, wakina Soka wamepigiwa simu waende polisi Chang'ombe wakachukue bodaboda yao. Mpaka leo hawajulikani walipo. Eti tufurahie kauli ya rais kwa sababu amesema anachunguza. Alafu anasema kifo ni kifo. Angekuwa amekufa mwanaye Abduli angesema kifo ni kifo. Wewe hapa ulipo Ali Kibao, angekuwa baba yako ameuawa, ungesema kifo ni kifo. Deusi Soka angekuwa ni mwanao wa kumzaa, ungesema kifo ni kifo. Nawaambieni, kama wanaweza wakaleta polisi kutoka mikoa yote wakaleta Dar es Salaam, hawana nguvu ya kutuzuia siku vijana wa nchi tukiamua kupigania uhuru wetu wenyewe. Hawana nguvu. Kama wanaweza wakakusanya polisi wakaleta Dar es Salaam, tukiamua nchi nzima hawawezi. Kabla hatujafikia huko, hasira tulionayo sisi, bora watuambie vijana wenzetu wako wapi. Wana familia, wana wazazi wao nyumbani kwao, wanawake watu wengine, watoto wadogo wanasoma, atawasomesha nani? Mnakuja mnacheka tunavyozungumzia masuala ya mauaji. Sisi tumekufa sisi. Mke wa Ali Kibao leo yuko ndani amekaa matanga kwa sababu mume wake alikuwa mwanasiasa. Wewe ukirudi nyumbani kwako mama, unamkuta mmeo yupo. Kisa Ali Kibao ni mpinzani tu. Wewe ni serikali kwa sababu una nguvu, madaraka. Tukimzungumzia rais ni amiri jeshi mkuu, anamteua IGP, anamteua mkuu wa majeshi, anamteua mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ana mamlaka na nguvu ya kusababisha watu wetu wapatikane. Wengine wanasema tunaweza kuchunguza. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa yuko hapa, nadhani yuko hapa. Alipigwa risasi mwaka wa 7 mpaka leo, mchana kweupe, mpaka leo hakuna uchunguzi uliofanyika tukajua ni nani alimpiga risasi. Unaniaminisha vipi leo niamini kama serikali ya Chama cha Mapinduzi inaweza kuchunguza? Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Idi Mkanza, natokea CUF, ni katibu wa vijana. Ninataka ni mnukuu Jack Ma. Jack Ma anasema watu wenye akili wanajua wanachokitaka, lakini watu wenye hekima wanajua wasichokitaka. Jack Ma anaendelea anasema ni vigumu kudili sana na watu wenye akili kwa sababu wanajua wanachokitaka, lakini ni rahisi sana kudili na watu wenye busara kwa sababu wanajua wasichokitaka. Tanzania ni rahisi sana kwa serikali kutofanya wanavyotaka kwa sababu wanadili na watu wenye hekima, wanajua wasichokitaka, lakini hawajui kile ambacho wanakitaka. Nimeshiriki makongamano kadhaa, lakini nimeshiriki katika mchakato wa kutoa maoni ndani ya chama changu cha CUF, hasa kwenye mapendekezo ya sheria kuanzia ile ya vyama vya siasa 2019, mabadiliko madogo. Vyama vyote vilitoa mapendekezo namna gani ofisi ya msajili iweze kusimamia vyama. Kwa 89% kama sio 90, hakuna maoni na mapendekezo ya vyama vya siasa. Yaani tunashiriki as ceremonious cosmetic kongamano, conference ya kula na kuondoka, lakini hakuna consistency ya seriousness ambayo serikali na wadau wanaweza kutazama kwamba Tanzania ya miaka 61 hivi sasa tunawezaje kuvuka hapa tusifanane kama wenzetu wa Kenya. Tunazungumzia miaka 7. Kuna mabadiliko makubwa. Ukisoma kwenye ripoti ya Freedom House, the Index, Democracy Index, utaona namna gani wanaelezea kwenye eneo la Tanzania, hasa repressions ya sheria, sheria kandamizi. Tazama sheria ya vyombo vya habari. Tunazungumza, wanakutana makongamano, na sasa hivi waandishi wa habari wengine wamekuwa ni wadau sasa hivi, na wao wanakaa high table kwenye kutoa matamko ya vyama. Tazama, kuna sheria tunazungumzia, kuna sheria ya mabadiliko ya usalama wa taifa, sio muda mrefu Na haya yanayotokea nadhani alipigiwa kelele, lakini hakuna action. Viongozi wana very ceremonious, wanatazama tu. Tunashiriki makongamano, tunakuja, tunatoa maoni, ni yale yale. Tazama kwenye sheria, hii sheria juzi ya vyama vya siasa. Sasa hivi namsikia mama yangu Hawa Ghasia, alikuwa waziri wa TAMISEMI 2014, nadhani alisimamia uchaguzi. Leo anatuambia kwamba ni vigumu kutekeleza demokrasi katika uchaguzi wa vijiji na vitongoji kwa kuwa na wagombea wengi kwenye vyama. Wakati alisimamia vyama vingi vilianza mwaka gani? Na utaratibu ule uliotumika ulikuwa ni utaratibu gani? Lakini tuna sheria ambazo ni mbaya. Tumefurahia, nadhani wengi wamefurahia hii sheria ya juzi ya wabunge na madiwani. Tumefurahia kwamba hakuna kupita, kuna kipengele hakuna kupita bila kupingwa. Lakini sheria ile ni ya wabunge, madiwani na rais. Hakuna, haigusi kabisa kwenye ngazi ya vijiji. Ngazi ya vijiji tulishuhudia 2019. Vijiji, vitongoji, mitaa yote, wapinzani wote hawajui kusoma na kuandika, CCM wakapita bila kupingwa. Hakuna anayezungumzia tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ile sheria inazungumzaje katika eneo hilo? Tunasimamaje ama tunaenda na utashi wa rais? Dhamira ya serikali na nchi yetu haipo. Ili ushuhudie kwamba haipo, tuna mkataba unaitwa The African Charter on Democracy and Governance. Tokea 2011 mpaka leo. Ukisoma preamble ya mkataba wa UN, the African, I mean, wa AU, ukija sisi ni wanachama na tumesaini pale. Hatujaridhia mkataba wa the African Charter on Democracy and Governance mpaka leo tokea 2011. Lakini rais alipoingia tu alikimbilia kuridhia AFTC nani mkataba wa biashara wa Intercontinental Free Trade Area. Lakini kuna mambo ya msingi ambayo Watanzania wanalalamika kila siku. Dhamira, unaitazama dhamira hapa. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima tukubaliane kama taifa kwamba we have a problem. Tuna challenge kubwa ya dhamira na sisi viongozi tumekubali. Na ndio maana saa zingine msiwakatae vijana wanaposema itafika wakati vijana watachoka. Kenya ilikuwa very simple tu. Watafanya maamuzi magumu na wakisema enough is enough, wakidondoka barabarani. Hakuna chama cha siasa nani ambaye atawazuia vijana. Ukitazama wimbi la kukosa ajira kwa sasa ni kubwa mno. Tunaambiwa ili tugombee lazima tuwe na pesa. Unakuwaje na pesa wakati kila mwaka kwa miaka 4 mpaka 3 wahitimu wa vyuo vikuu peke yake ni zaidi ya 54,000, wanaoajiriwa kwa mwaka mmoja ni 8,000. Kwa mwaka mzima vyuo na sekta ambayo sio rasmi zaidi ya 200,000 300,000 vijana wanatafuta ajira. Hakuna miundombinu. Vyuo vinazalisha. Tunaongelea demokrasia, tunapima, tunatathmini demokrasia. Ni chuo kikuu tuko hapa Dar es Salaam. Ni wataalamu gani ambao wanakompiti hata kwenye kanda Afrika Mashariki na Wakenya? Dar es Salaam mpaka sasa hivi kwenye sekta ya elimu peke yake ya mtandao, Wakenya ndio wamedominate kila mahali. Viongozi wetu wanakuja na kaa kwenye meza kuu, vijana hakuna kushiriki, sijui hivi mpate fedha. Unadhani unajua kabisa hawana succession plan wao wenyewe, lakini kwa asilimia kubwa unaona wengi bado ni viongozi wanajikongoja, ila vijana hawa ambao wanaathirika kwa kiasi kubwa hawana succession na wao. Kwa hiyo ni tatizo la kitaifa. Demokrasia ni swala pana na ni dhana pana sana. Tunavyojadili kama nchi, kama vyama, kama wadau, lazima tuwe na consistency. Asante sana.
Shukran sana. Sasa yale mapendekezo yangu naona kwamba yalionekana kwamba hayafai ya dakika 2, lakini kwa muda uliosalia kesho tunaendelea, lakini kwa leo nadhani muda uliosalia ni mchache na mikono ni mingi. Kwa hiyo tungejitahidi kupunguza kidogo muda wa kuzungumza, tungefaidika kuzungumza wengi zaidi. Sasa demokrasia ni pamoja na kuzungumza, lakini pamoja na kusikiliza na wenzako. Sasa nilimuona mheshimiwa hapa na wewe, halafu nilikuwa najaribu kuangalia makundi ambayo hayajaongea. Dada kule, Dada alafu kijana unavyoonekana, yani sijui umri wako. Utazungumza baada ya mic kutoka hapa.
Nimepoka. Nilikuwa nafasi ya huyu.
Umepata pasi, hamna shida.
Mimi sina maneno mengi. Yale ambayo yamezungumzwa ndio hali halisi iliyo katika nchi. Kwanza, jina langu naitwa Isaac Manjoba Cheyo, mbunge wa zamani wa UDP.